Ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia katika YouTube ya Ulimwenguni TV. Hapa sasa, baada ya kuyakamata tunayachoma moto hapa. Hapa niko na mchungaji. Mchungaji, unasemaje?
Nasema hapa hivi vitu tumeamua kuvichoma moto kwa sababu ndio vinavyosababisha kazi ya Mungu isisonge mbele, kanisa isiendelee, kwa sababu ya vitu kama hivi wanavyovitumia kuja kuzindika hapa. Katika ulimwengu wa roho niliona kuna watu wawili walivileta hapa. Baada ya kuona ni wakina mama, walipokuwa wamevileta vitu kama hivi, wanawake hao wakawa wameviweka katika ulimwengu wa roho hapa. Baadaye vikaenda chini sana. Nimechimbua sana kuvifuatilia kwa sababu nilionyeshwa usiku nikawa nimelala. Nilikuwa na maombi ya siku ya masaa 24 nikiwa naomba kwa ajili Mungu anifunulie kwa nini kanisa isiendelee. Nikabaini kwamba kuna Mungu akanifunulia kwamba kuna nguvu inayosababisha kanisa kutoendelea kwa sababu kanisa imefungwa, ilikuwa imefunikwa kitambaa cheusi, watu hawaioni. Kuanzia leo, wasikilizaji, nimependa kuambia ukweli kwamba Mungu anakwenda kuimarisha tena. Sasa hivi inakwenda kuonekana wameshindwa. Mipango waliokuwa wameifanya yote imeshindwa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni wa matendo na Mungu ni wa kuona, anaonyesha watumwa wake. Amina.
Unamwambiaje mchungaji ambaye anatusikia au bishop au mtu yoyote yule?
Na wasisitiza tu waendelee kumwomba Mungu awape imani na macho ya kuona. Katika makanisa yetu tuna vita. Katika kanisa kazi ya Mungu hizi tulizonazo kuna huwa tuna vita, tunapigana na viroho mbalimbali na watu mbalimbali ambao hawataki maendeleo juu ya huduma.
Sawa sawa. Ni kweli, ni kweli ndugu mtazamaji, hapa tunaendelea kuyachoma moto, tunaenda kuyachoma moto hapa. Kama hivi lili konokono mchungaji lina maana gani?
Ili konokono wanawekaga hirizi ndani. Wanawekaga hirizi ndani lenyewe, ili kipindi cha masika ndio linafanya kazi, inatokeaga kama vile likonokono lililo hai, ndio linaanza kutembea tembea. Sasa mtu akilikanyaga mara nyingi ndio wanakuwa wanauma miguu. Inasababisha ile miguu kuwa inauma. Ndio wanakienda kwa mganga wanaambiwa kwamba mlitegwa mitego. Kumbe haya ndio yanakuwa anatembea makonokono ya hivi, yanakuwa anaacha ile ule utando wenyewe pale.
Sawa sawa.
Sasa anakuwa watu wanaumwa miguu, mara viuno vinapanda kwenye mwili, vinazidi kupanda kwenye mwili sehemu mbalimbali.